Atakaye nitenda dhambi ndiye nitakayemfuta. Ni kama mtu umuone amevaa manguo ambayo sio mavazi ya kujistiri, kavaa mawigi, mtu amevaa majinsi, mtu amevaa kofia, mtu kavaa tu singlet, kavaa bukta. Ni jinsi gani unamtazama, ni jinsi gani unamchukulia, ni jinsi gani moyoni mwako unanena. Mungu anaposema kitu, iko kitu kimetendeka. Jitafakari ndugu yangu, hii tabia bado iko ndani yako? Ilionekana kwa Hamani, tunajua ile story ya kule kitabu cha Esther, Hamani na Mordekai ni watu wa kujihesabia haki kwamba yeye tayari yupo na mfalme. Tayari jina lake limeshaandikwa, huyu mwingine hajapata kutizama. Kwa hiyo hata alipoulizwa habari akajitanguliza yeye mwenyewe kujihesabia haki, kujiona kwamba yeye ndiyo kafika. Kumbe ajui chochote kinaweza kikabadilika, chochote kinaweza kikatokea. Kama unavyosikia kuna mashindano ya kidunia huko yanaendelea, dakika za mwisho matokeo yanakuja, yaani yule unakuta wa kwanza kapata ushindi, lakini huyu aliokuwa anashindwa anakuja kushinda huku dakika za mwishoni. Sekunde zinaweza zikaleta mabadiliko, ndugu katika Kristo. Kwa nini tunakosa maarifa, ndugu katika Kristo? Atawatenga kondoo na mbuzi. Yamkini wewe ni kondoo sasa hivi, lakini ile tabia ya ufarisayo, kile kiburi kikainuka, ukaanza kuwa mbuzi. Inawezekana kabisa, ndugu katika Kristo. Mimi nikupe tu, yani mimi ni ushuhuda tosha. Kuna mambo mengi baada ya kushindwa Mungu ananisaidia na kuja na nyanyuka kuwa na ushindi. Kwa sababu gani? Nachukulia kule kushindwa kwangu kuwa changamoto ya mimi kunisaidia kuinuka tena. Kwa hiyo ni mambo ya kidunia, ni matukio ya kidunia, lakini Mungu anakutizamisha kwamba kama hapa ulishindwa, ukaja ukaweka bidii, ukafaulu, ukafanikiwa na mpaka watu wakasema hivi umefanyaje fanyaje? Mbinguni ndipo ipo hivyo. Mungu anatazama bidii ya mtu, Mungu anatazama mwisho wa mtu. Haangalii kwamba sasa hivi umeandikwa, haangalii kwamba sasa hivi sijui umefanyaje, haangalii sasa hivi kwamba umenyakuliwa. Huo ni mwisho na anategemea kwa kila moja, lakini anaangalia bidii ya mtu kama mtu. Sasa wewe ambaye umeshaonyeshwa umenyakuliwa, jina lako limeandikwa, umepewa sijui 1 2 3, umepata mitihani 100 100, ndugu katika Kristo, angalia sana. Yaani ni heri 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 ukajua kwamba umeachwa afu ile siku ya mwisho ukanyakuliwa, kuliko kujiona umenyakuliwa alafu ile siku ya mwisho umeachwa. Hivi vitu vimeshatokea duniani. Tunaona kuna watu wanategemea kufanya mtihani, ile siku anaenda pale jina lake halipo katika orodha wanaofanya mitihani, anaanza kuhangaika, kwani imetokeaje? Matokeo yanatokea, watu wanapangwa nafasi, wewe utaenda kusoma hapa, utaenda chuo fulani, lakini yeye anaenda pale jina lake halionekani. Shetani hapumziki. Tupo duniani. Yaani shetani kuzimu ina bidii, na ndio maana nasema 24 hours ni mavumbuzi juu ya mavumbuzi, namna ya kumkamata mtakatifu. Makahaba watawatangulia. Yaani wale unaona kwamba si kitu, unaona kwamba takataka, unaona kwamba hawa watu hawafai, huyu ni wa kwenda kuzimu tu, kwanza ameshaachwa. Watawatangulia watoza ushuru, watawatangulia. Mfano mtoza ushuru, ukisoma pale katika kitabu cha Luka, hii tabia ya kifarisayo, anasema Luka ile sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 14.